Sasa wote mliopo hapa mmeshawahi kwenda hija? Naam? Hampendi kwenda? Sasa mimi nitasema talbia na nyie muitike inshallah, tuombe dua Mwenyezi Mungu atupeleke inshallah. Basi ikisema na nyie mtaitikia eh? Kwa sauti. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ndugu zangu, tulikuwa tumezungumzia kwenye khutba umuhimu wa kushukuru neema. Hija ni naum min anwa'i shukr. Hija ni moja miongoni mwa shukurani. Kauli mbiu si unaisikia? Na kuitikia Mola wangu, na kuitikia, na kuitikia ewe usiokuwa na mshirika, na kuitikia. Innal hamda, shukurani hiyo. Innal hamda, hakika shukurani zote, wa neemata, na neema zote, laka ni zako, wal mulk, na milki ni yako. Yani ana maana ewe Mola wangu, nakuja kuizuru nyumba yako, mimi na vile nilivyo navyo vyote ni milki yako Allah. Na ndiyo maana mtu anayemiliki uwezo wa kwenda hija na asiende, Mwenyezi Mungu amemwita kwamba ni mtovu wa shukurani. Walillahi ala nasi hijjul bait man istataa ilaihi sabila wa man kafara, unaona, fa inna Allaha ghaniyun. Ndugu zangu, tukazingatie sana haya maneno. Haya maneno yani ni wajibu wetu kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye aliye na uwezo. Waman kafara, waman kafara, na yule ambaye anayejiona hana haja. Waman kafara, na asiyekuwa na shukurani, fa inna Allaha ghaniyun. Aya majina ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, nenda kayaangalie sana. Kuna mahala utamwona Mungu anamaliza fa inna Allaha ghafuran rahima, fa inna Allaha qawiyan aziza, fa inna Allaha shakir. Hivyo wewe uogopi? Mungu anasema maneno yake kisha anapiga muhuri kwa majina yake. Mungu anasema maneno yake kisha anafunga aya. Kwa nini? Kwa majina yake. Sasa hivi kiongozi wangu, shekhe wangu, shekhe mzee alikuwa anazungumza hapa juu ya ndoa. Hebu angalieni ile aya inayosomwa mara nyingi juu ya ndoa, kisha muangalie Mwenyezi Mungu amefunga hiyo aya kwa jina gani. Angalia Mwenyezi Mungu amesema, ya ayuhannasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum. Hebu lisemeni kwa sauti hilo jina, inna Allaha kana alaykum. Mungu kamaliza kwa kutumia jina Raqibu juu ya ishu ya ndoa. Enyi watu, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja ya baba Adam pamoja na mama Hawa, na akaumba kutokana na yeye mkewe, na akaeneza kutokana na wawili hao wanaume wengi na wanawake wengi. Akasema mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mnahitajiana. Wal arham, wal arham, wal arham. Mungu ameiunganisha pamoja na takwa. Mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mnasaidiana. Wal arham, arham ni ukoo. Arham ni nini? Leo katika mambo yaliyoharibika, watu wanatupa akaribu wao, watu wanatupa watu wao wa karibu, watu wanawatupa shangazi zao, watu wanawatupa baba zao wadogo, watu wanawatupa mama zao, watu wanatupa wajomba zao. Muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mnasaidiana na muogope ukoo. Yaani fuatilieni kwa karibu mambo ya ndugu zenu wanaowahusu kwa karibu, watu wanayekuhusu upande wa baba yako na watu wanayekuhusu upande wa nani? Wa mama yako. Tena angalia, Mungu akasema baada ya kumaliza ishu hii, amemalizia, amepiga muhuri kwa jina lake, inna Allaha kana alaikum raqiban. Ngoja nikupe mfano tu ili uelewe hii raqibu. Ndugu zangu, CCTV si mnaijua? Ule mtambo une rekodi mambo yote, si mnaujua? Na sasa Mungu ni arraqib, yani ni zaidi ya hiyo CCTV. Yani hivi Mungu anaangalia wewe una deal namna gani na watu wako wa karibu, watu wa ukoo. Wewe uneoa, ukiwa ni mtu utakaye kuwa wa kukubalika katika family ya mke wako, wallahi mke huyo utamiliki na atakuwa hana ujanja. Unakubalika kwa shemeji zako bwana, unakubalika kwa shangazi wale wanemuhusu yeye. Akitaka kuleta maneno anaukuta ukoo mzima umembadilikia. Nini nini nini? Mwingine anasema unataka kumletea maneno ya hatari shemeji yetu. Baba na mama wanaambia sikia, tunakuambia wewe fulani wewe, huyu ni mkwe wetu tunayempenda, ukitaka radhi zetu kaa na huyu vizuri. Hata kama ni wewe hivyo, baba yako na mama zako na dada zako wakiwa wanamtetea mke wako wewe, utaleta matatizo, naye anakubalika kwenu. Lakini utakubalikaje kwa watu kama muamala wako ni mbaya? Sisi siku hizi tumetaka kuishi life ya kimagharibi, ndio tatizo. Yaani mtu anataka kuishi kwa kujali mke wake tu, lakini siku ya ndoa mpaka jina la ukoo alilitaja Abasi Juma Kachibo, nam umekubali kumuoa fulani binti fulani Marengu, ukoo aliutaja Marengu, au ukoo aliutaja Mawila, au ukoo aliutaja nani Kambango, alitaja ule. Sasa wewe wanapokuwa wanaumwa au wana matatizo watu wa familia ya mke wako, anakuambia mkeo, mume wangu, mama mdogo amelazwa pale hospitali, sikuoa ukoo. Hukusikia Mungu amemaliza inna Allaha kana alaikum raqiban, hakika Mwenyezi Mungu anahifadhi na anafuatilia jinsi unavyoamiliana wewe na watu wa ruti yako. Unataka kubarikiwa, utabarikiwa vipi? Hauna baraka kutoka kwenu, hauna baraka kutoka kwenye mizizi, hauna baraka kutoka kwa shangazi zako wala wajomba zako. Na hao ndio watu ambao baba yako akijitaja ukoo anawataja wao, watu wa kabila yake na ukoo wake. Na mama yako akijitaja anajitaja yeye pamoja na ukoo wake. Ukibarikiwa kutoka pale, wewe bwana una baraka. Maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe, alipokamilisha qamat rahim, ulisimama ukoo ukamwambia ya Rabbi, hadha makanu laaidhu bika min alqati'a, hapa ndio mahala ambapo Mungu naomba ulinzi nisikatwe. Ndugu zangu, neno hilo ni chungu.
Anapokutupa mtu ambaye anakuhusu kabisa, umelazwa Ifakara hapo hospitali, mtoto wa dada yako kabisa au mzaliwa, yani wewe na yeye ni ndugu, kwa sababu yeye anazaliwa na baba yako mdogo. Haulizi hali yako wala hafuatilii. Hebu fikiri hiyo kitu inauma namna gani, kwamba wewe unalala hospitali kama vile ni mgeni, huna mtu anayekujua, wakati una watu kabisa wa ukoo wako anayekujua. Mara nyingi Mungu anaposema maneno yake akafunga kwa majina yake, mara nyingi kaiangalia Qur'ani, yale majina aliyomalizia Mungu yana mahusiano na maneno anayoyasema, yani kitu anachokizungumzia. Hebu tusomeni ile aya iliyomo katika surati Yasin, inna ashabal jannati alyawma fi shughulin. Tusomeni pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Unaona, rabbi rahim, haikutajwa salamun qawlan min aljabbari almuntaqim, au haikusema salamun qawlan min aljabbari almutakabbir, maana ni pepo. Mungu anapofunga aya zake nyingi, yaangalie yale majina aliyomaliza nayo, aliyoyateua kufunga maneno yake, yana mahusiano na yale anayeyazungumza. Hapa anazungumza pepo, watu wako na wake zao, tena alal araiki fi shughuli. Msiniulize shekhe ni shughuli gani, mshaambiwa hum wa azwajuhum ala al-araiki, bado huuliza Amiri Fimbo shughuli gani? Wao na wake zao wapo kwenye makochi katika shughuli. Sasa msiniulize shekhe ni shughuli gani, hivi wewe hujaelewa tu? Hum wa azwajuhum ala al-araiki mutakiuna, wao na wake zao wako katika makochi kwenye shughuli. Sasa mnaniuliza tena shughuli gani jamani, hamuelewi? Kisha watu hao wanapokea salamun, salamu yenyewe kaulan. Angalia majina aliyofungia aya hii Mungu, min rabbi tena rahim. Watapokea salamu ya kauli kutoka kwa Mola mlezi mwenye rehma. Na hivyo hivyo Qur'ani kila ukisoma utakuta tu wakana Allah, wakana Allah ghafuran rahima, wakana Allah azizan hakima, wakana Allah aliman hakima, wakana Allah samian basiran. Kayaangalie majina mengi sana mle ndani ya Qur'an. Ngoja nikueleze hiki kitu unachokisema ni hivi. Unaonaje wewe inapokuijia pale barua, kwanza pale kwenye head letter umeiona imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio nembo. Chini huku ni ofisi ya mkurugenzi mkuu wa makosa ya jinai. Ukiviangalia hivi vitu wewe unaichukuliaje hiyo barua? Naam. Sasa wewe uogopi Mungu mwenyewe anasema maneno yake, saa ya kufunga anafunga kwa nini? Malizieni, anafunga kwa nini? Kwa majina yake. Kasema maneno yake, anafunga kwa nini? Kwa majina yake. Kuna mahala kama jambo ni la ukali, unamkuta Mwenyezi Mungu anasema wa kana Allahu azizan qadiran. Kila anapomalizia Kuna mahala anamalizia kwa majina ya ukali, kuna mahala anamalizia kwa majina ya upole, kuna mahala anamalizia kwa majina ya rehma, kukuonyesha kwamba aliyesema maneno hayo ndiyo huyu, ili wewe uyatilie maanani kwamba kasema maneno yake Allah, kisha amefunga kwa nini? Kwa majina yake. Na ziko baadhi ya aya, ndugu zangu, zina majina ya Mungu mengi. Ziko baadhi ya aya zina majina ya Mungu. Hebu tufanyeni kazi moja hapa. Nitasoma Ayatul Kursi, tuanze polepole kuhesabu majina ya nani? Ya Mungu. Na kisha tazisoma zile aya za mwisho katika Suratul Hashri, tuhesabu majina ya Mungu. Na ndiyo hata wanawachuoni wanasema kwamba hata hii Qur'ani yufadhilu ba'dhuhu ala ba'd. Hata hii Qur'ani pamoja yote ni maneno ya Mungu, lakini zinazidiana zile aya uzito wake na fadhila. Ndugu zangu, tabbat yada abi lahabi, sura ile, na qul huwallahu. Hebu hesabu qul huwallahu, tuhesabu kwa qul huwallahu majina ya Mungu. Qul huwa, tusomeni kwa pamoja. Qul huwa ahad, si ndio? Allahu, Allahu samad. Tumpata mangapi? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Pale tumepata majina matatu. Hebu tusomeni Ayatul Kursi, tuhesabu majina ya nani? Ya Mungu. Tusomeni pamoja polepole Ayatul Kursi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu, tumeanza. La ilaha illa huwal hayyu al qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa indahu illa bi'idhni. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu azim. Tukihesabu tumepata majina mangapi? Majina matano kwenye Ayatul Kursi, majina matano ya Mungu. Jamani, tumeelewana? Hebu twendeni kule mwisho kule mwa Suratul Ashri, kisha tukiwa tunasoma tutasoma polepole huku mnahesabu majina ya nani? Majina ya Mungu. Tumesikia mabwana? Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Tuanzeni kuhesabu. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Aya, al-Malik, al-Quddus, as-Salam, al-Mu'min, al-Muhaymin, al-Aziz, al-Jabbar, al-Mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allah al-Khaliq, al-Bari, al-Musawwir, lahu al-asmaul husna, yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-Aziz al-Hakim. Tumepata ngapi hapo? Majina mangapi? Majina mangapi? 15. Lisha kwamba hata al-Qur'ani yufadhil ba'dhuha ala ba'd. Hii Qur'ani ni maneno ya Mungu, lakini zile fadhila zake inatofautiana baina ya yenyewe kwa yenyewe. Hebu tusomeni Tabati Yada tuone tu kuna majina mangapi ya Mungu. Tusomeni Tabati Yada pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatabi Fi jidiha hablum min masad. Majina mangapi ya Mungu kwenye tabbat yada? Jamani, mmeelewa? Mmeelewa? Kwa hiyo kama una mambo yako unataka kuomba dua, haya majina ya Mungu ndiyo maana yako 99. Omba dua kulingana na aina ya shida inayohusika na jina husika. Maana Mungu ni Mungu, lakini si kila dua huombwa mahala popote. Jamani, tunaelewana? Hivi unaweza kuanza kula ukataja dua ya kuingia chooni? Yaani chakula kimekuja ukasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth. Swala ala nabi. Si ni Mungu? Lakini Mungu dua hii unayoiomba ni dua ya kwenda wapi? Chooni. Hii dua ya kufanyaje? Ya kulala. Hii dua ya kufanyaje? Ya kula. Na hizi dua kuna watu wanazijua. Huyu Mungu huwa anaombwa. Hata jinsi ya kumuomba Mungu kuna ilmu, sio unaomba tu. Msikie Nabii Yunus alivyokuwa anaomba, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Umemsikia mja huyo? Da'wa ajiba, awwaluha tahlil wa wasitatuha tasbih wa akhiruha istighfar. Tahlil, tasbih, iqrar min adh-dhanb. Katika dua moja watu jinsi wanavyojua kumuomba Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, sasa wote mliopo hapa mmeshawahi kwenda hija? Naam? Hampendi kwenda? Sasa mimi nitasema talbia na nyie muitike inshallah, tuombe dua Mwenyezi Mungu atupeleke inshallah. Basi ikisema na nyie mtaitikia eh? Kwa sauti. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ndugu zangu, tulikuwa tumezungumzia kwenye khutba umuhimu wa kushukuru neema. Hija ni naum min anwa'i shukr. Hija ni moja miongoni mwa shukurani. Kauli mbiu si unaisikia? Na kuitikia Mola wangu, na kuitikia, na kuitikia ewe usiokuwa na mshirika, na kuitikia. Innal hamda, shukurani hiyo. Innal hamda, hakika shukurani zote, wa neemata, na neema zote, laka ni zako, wal mulk, na milki ni yako. Yani ana maana ewe Mola wangu, nakuja kuizuru nyumba yako, mimi na vile nilivyo navyo vyote ni milki yako Allah. Na ndiyo maana mtu anayemiliki uwezo wa kwenda hija na asiende, Mwenyezi Mungu amemwita kwamba ni mtovu wa shukurani. Walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilaihi sabila wa man kafara, unaona, fa inna Allaha ghaniyun. Ndugu zangu, tukazingatie sana haya maneno. Haya maneno yani ni wajibu wetu kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye aliye na uwezo. Waman kafara, waman kafara, na yule ambaye anayejiona hana haja. Waman kafara, na asiyekuwa na shukurani, fa inna Allaha ghaniyun. Aya majina ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, nenda kayaangalie sana. Kuna mahala utamwona Mungu anamaliza fa inna Allaha ghafuran rahima, fa inna Allaha Qawiyan aziza fa inna Allaha shakir. Hivyo wewe uogopi? Mungu anasema maneno yake kisha anapiga muhuri kwa majina yake. Mungu anasema maneno yake kisha anafunga aya kwa nini? Kwa majina yake. Sasa hivi kiongozi wangu, shekhe wangu, shekhe mzee alikuwa anazungumza hapa juu ya ndoa. Hebu angalieni ile aya inayosomwa mara nyingi juu ya ndoa, kisha muangalie Mwenyezi Mungu amefunga hiyo aya kwa jina gani. Angalia Mwenyezi Mungu amesema, ya ayuhannasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum. Hebu lisemeni kwa sauti hilo jina, inna Allaha kana alaykum. Mungu kamaliza kwa kutumia jina Raqibu juu ya ishu ya ndoa. Enyi watu, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja ya baba Adam pamoja na mama Hawa, na akaumba kutokana na yeye mkewe, na akaeneza kutokana na wawili hao wanaume wengi na wanawake wengi. Akasema mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mnahitajiana. Wal arham, wal arham, wal arham. Mungu ameiunganisha pamoja na takwa. Mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mnasaidiana. Wal arham, arham ni ukoo. Arham ni nini? Leo katika mambo yaliyoharibika, watu wanatupa akaribu wao, watu wanatupa watu wao wa karibu, watu wanawatupa shangazi zao, watu wanawatupa baba zao wadogo, watu wanawatupa mama zao, watu wanatupa wajomba zao. Muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mnasaidiana na muogope ukoo. Yaani fuatilieni kwa karibu mambo ya ndugu zenu wanaowahusu kwa karibu, watu wanayekuhusu upande wa baba yako na watu wanayekuhusu upande wa nani? Wa mama yako. Tena angalia, Mungu akasema baada ya kumaliza ishu hii, amemalizia, amepiga muhuri kwa jina lake, inna Allaha kana alaikum raqiban. Ngoja nikupe mfano tu ili uelewe hii raqibu. Ndugu zangu, CCTV si mnaijua? Ule mtambo une rekodi mambo yote, si mnaujua? Na sasa Mungu ni ar-raqib, yani ni zaidi ya hiyo CCTV. Yani hivi Mungu anaangalia wewe una deal namna gani na watu wako wa karibu, watu wa ukoo. Wewe uneoa, ukiwa ni mtu utakaye kuwa wa kukubalika katika family ya mke wako, wallahi mke huyo utamiliki na atakuwa hana ujanja. Unakubalika kwa shemeji zako bwana, unakubalika kwa shangazi wale wanemuhusu yeye. Akitaka kuleta maneno anaukuta ukoo mzima umembadilikia. Nini nini nini? Mwingine anasema unataka kumletea maneno ya hatari shemeji yetu. Baba na mama wanaambia sikia, tunakuambia wewe fulani wewe, huyu ni mkwe wetu tunayempenda, ukitaka radhi zetu kaa na huyu vizuri. Hata kama ni wewe hivyo, baba yako na mama zako na dada zako wakiwa wanamtetea mke wako wewe, utaleta matatizo, naye anakubalika kwenu. Lakini utakubalikaje kwa watu kama muamala wako ni mbaya? Sisi siku hizi tumetaka kuishi life ya kimagharibi, ndio tatizo. Yaani mtu anataka kuishi kwa kujali mke wake tu, Lakini siku ya ndoa mpaka jina la ukoo alilitaja Abasi Juma Kachibo, nam umekubali kumuoa fulani binti fulani Marengu. Ukoo aliutaja Marengu, au ukoo aliutaja Mawila, au ukoo aliutaja nani Kambangu, alitaja huyo. Sasa wewe wanapokuwa wanaumwa au wana matatizo watu wa familia ya mke wako, anakuambia mkeo, mume wangu, mama mdogo amelazwa pale hospitali, sikuoa ukoo. Hukusikia Mungu amemaliza inna Allaha kana alaikum raqiban, hakika Mwenyezi Mungu anahifadhi na anafuatilia jinsi unavyoamiliana wewe na watu wa ruti yako. Unataka kubarikiwa, utabarikiwa vipi? Hauna baraka kutoka kwenu, hauna baraka kutoka kwenye mizizi, hauna baraka kutoka kwa shangazi zako wala wajomba zako. Na hao ndio watu ambao baba yako akijitaja ukoo anawataja wao, watu wa kabila yake na ukoo wake. Na mama yako akijitaja anajitaja yeye pamoja na ukoo wake. Ukibarikiwa kutoka pale, wewe bwana una baraka. Maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe, alipokamilisha qamat rahim, ulisimama ukoo ukamwambia ya Rabbi, hadha makanu laaidhu bika min alqati'a, hapa ndio mahala ambapo Mungu naomba ulinzi nisikatwe. Ndugu zangu, neno hilo ni chungu anapokutupa mtu ambaye anakuhusu kabisa. Umelazwa Ifakara hapo hospitali, mtoto wa dada yako kabisa, au mzaliwa, yani wewe na yeye ni ndugu, kwa sababu yeye anazaliwa na baba yako mdogo. Haulizi hali yako wala hafuatilii. Hebu fikiri hiyo kitu inauma namna gani, kwamba wewe unalala hospitali kama vile ni mgeni, huna mtu anayekujua, wakati una watu kabisa wa ukoo wako anayekujua. Mara nyingi Mungu anaposema maneno yake akafunga kwa majina yake, mara nyingi kaiangalia Qur'ani, yale majina aliyomalizia Mungu yana mahusiano na maneno anayoyasema, yani kitu anachokizungumzia. Hebu tusomeni ile aya iliyomo katika surati Yasin, inna ashabal jannati alyawma fi shughulin. Tusomeni pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Unaona, rabbi rahim, haikutajwa salamun qawlan min aljabbari almuntaqim, au haikusema salamun qawlan min aljabbari almutakabbir, maana ni pepo. Mungu anapofunga aya zake nyingi, yaangalie yale majina aliyomaliza nayo, aliyoyateua kufunga maneno yake, yana mahusiano na yale anayeyazungumza. Hapa anazungumza pepo, watu wako na wake zao, tena alal araiki fi shughuli. Msiniulize shekhe ni shughuli gani, mshaambiwa hum wa azwajuhum ala al-araiki, bado huuliza Amiri Fimbo shughuli gani? Wao na wake zao wapo kwenye makochi katika shughuli. Sasa msiniulize shekhe ni shughuli gani, hivi wewe hujaelewa tu? Hum wa azwajuhum ala al-araiki mutakiuna, wao na wake zao wako katika makochi Kwenye shughuli. Sasa mnaniuliza tena shughuli gani jamani, hamuelewi? Kisha watu hao wanapokea salamun, salamu yenyewe kaulan. Angalia majina aliyofungia aya hii Mungu, min rabbi tena rahim. Watapokea salamu ya kauli kutoka kwa Mola mlezi mwenye rehma. Na hivyo hivyo Qur'ani kila ukiisoma utakuta tu wakana Allah, wakana Allah ghafuran rahima, wakana Allah azizan hakima, wakana Allah aliman hakima, wakana Allah samian basiran. Kayaangalie majina mengi sana mle ndani ya Qur'an. Ngoja nikueleze hiki kitu unachokisema ni hivi. Unaonaje wewe inapokuijia pale barua, kwanza pale kwenye head letter umeiona imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio nembo. Chini huku ni ofisi ya mkurugenzi mkuu wa makosa ya jinai. Ukiviangalia hivi vitu wewe unaichukuliaje hiyo barua? Naam. Sasa wewe uogopi Mungu mwenyewe anasema maneno yake, saa ya kufunga anafunga kwa nini? Malizieni, anafunga kwa nini? Kwa majina yake. Kasema maneno yake, anafunga kwa nini? Kwa majina yake. Kuna mahala kama jambo ni la ukali, unamkuta Mwenyezi Mungu anasema wa kana Allahu azizan qadiran. Kila anapomalizia kuna mahala anamalizia kwa majina ya ukali, kuna mahala anamalizia kwa majina ya upole, kuna mahala anamalizia kwa majina ya rehma, kukuonyesha kwamba aliyesema maneno hayo ndiyo huyu, ili wewe uyatilie maanani kwamba kasema maneno yake Allah, kisha amefunga kwa nini? Kwa majina yake. Na ziko baadhi ya aya, ndugu zangu, zina majina ya Mungu mengi. Ziko baadhi ya aya zina majina ya Mungu. Hebu tufanyeni kazi moja hapa. Nitasoma Ayatul Kursi, tuanze polepole kuhesabu majina ya nani? Ya Mungu. Na kisha tazisoma zile aya za mwisho katika Suratul Hashri, tuhesabu majina ya Mungu. Na ndiyo hata wanawachuoni wanasema kwamba hata hii Qur'ani yufadhilu ba'dhuhu ala ba'd. Hata hii Qur'ani pamoja yote ni maneno ya Mungu, lakini zinazidiana zile aya uzito wake na fadhila. Ndugu zangu, tabati yada Abi Lahabi, sura ile, na qul huwallahu. Hebu hesabu qul huwallahu, tuhesabu kwa qul huwallahu majina ya Mungu. Qul huwa, tusomeni kwa pamoja. Qul huwa ahad, si ndio? Allahu, Allahu samad. Tumpata mangapi? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Pale tumepata majina matatu. Hebu tusomeni Ayatul Kursi, tuhesabu majina ya nani? Ya Mungu. Tusomeni pamoja polepole Ayatul Kursi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu, tumeanza. La ilaha illa huwal hayyu al qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Man dha alladhi yashfa 'indahu illa bi'idhni. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu azim. Tukihesabu tumepata majina mangapi? Majina matano kwenye Ayatul Kursi, majina matano ya Mungu. Jamani, tumeelewana?
Hebu twendeni kule mwisho kule mwa Surat al-Ashri, kisha tukiwa tunasoma tutasoma polepole huku mnahesabu majina ya nani? Majina ya Mungu. Tumesikia mabwana? Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Tuanzeni kuhesabu. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Aya, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allah Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, lahu al-asmaul husna, yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa Al-Aziz Al-Hakim. Tumepata ngapi hapo? Majina mangapi? Majina mangapi? 15. Lisha kwamba hata al-Qur'ani yufadhil ba'dhuha ala ba'd. Hii Qur'ani ni maneno ya Mungu, lakini zile fadhila zake inatofautiana baina ya yenyewe kwa yenyewe. Hebu tusomeni Tabati Yada tuone tu kuna majina mangapi ya Mungu. Tusomeni Tabati Yada pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatabi fi jidiha hablum min masad. Majina mangapi ya Mungu kwenye Tabbat Yada? Jamani, mmeelewa? Mmeelewa? Kwa hiyo kama una mambo yako unataka kuomba dua, haya majina ya Mungu ndiyo maana yako 99. Omba dua kulingana na aina ya shida inayohusika na jina husika. Maana Mungu ni Mungu, lakini si kila dua huombwa mahala popote. Jamani, tunaelewana? Hivi unaweza kuanza kula ukataja dua ya kuingia chooni? Yaani chakula kimekuja ukasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth. Swala ala nabi. Si ni Mungu? Lakini Mungu dua hii unayoiomba ni dua ya kwenda wapi? Chooni. Hii dua ya kufanyaje? Ya kulala. Hii dua ya kufanyaje? Ya kula. Na hizi dua kuna watu wanazijua. Huyu Mungu huwa anaombwa. Hata jinsi ya kumuomba Mungu kuna ilmu, sio unaomba tu. Msikie Nabii Yunus alivyokuwa anaomba, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Umemsikia mja huyo? Da'wa ajiba, awwaluha tahlil wa wasitatuha tasbih wa akhiruha istighfar. Tahlil, tasbih, iqrar min adh-dhanb. Katika dua moja watu jinsi wanavyojua kumwomba Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sikuwa na makamo ya kuzungumza mbele ya shekhe wangu, lakini katika kulinda na kuheshimu wakati wenu, ili kuwa wakati wenu umepita,